Waislamu mnavaa kofia mkisali kanisani kwa devu ya devu yenu.
Kwa dhehebu yetu. Qur'ani sura ya 7 aya 35. Twende. Mzee.
Ngota.
Watu waliambiana gota.
Aya 7:35 inasema, ee wanadamu, watakapokufikieni mitume miongoni mwenu.
Chukueni mapambo nataka ni 30 na ngapi? Enyi wanadamu tu.
26 inasema, amesema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu
Naam. Wakati wa kila swala.
wakati wa kila swala.
Naam, 39.
39
Ya ayuha nasu khudhu zinatakum. Soma 36.
36
Ni ya bani Adam. Ya ni 31.
31 inasema hivi, enyi wanadamu,
Changamka. Sasa tunaambiwa sisi katika Qur'ani, enyi wanadamu,
chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala,
tuchukue mapambo yetu, mambo ya kujipamba wakati wa kila swala, na tukule tena vizuri na kunyweni vizuri.
na kuleni vizuri na kunyweni vizuri.
So sisi katika Uislamu tumeona kwamba kuvaa hivi ni vizuri, ndio tukavaa na tukajifundisha kwa mtume wetu. Si kwamba ni kitu mpya, ilikuwa kuanzia zamani wakati wa Musa 16:4, kitabu ni cha Walawi.
Aya 16:4
Wanasema oh, Muhammad alikuja na dini mpya na njia mpya ya kupinga manabii. Hivyo ndo wanasema kwa MRA
AMR.
AMR. Huko kwa AMR wanaambiana hivyo. Twende lakini iseme.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Angalia, kanzu ni hii. Kanzu ni hii. Anaivaa hii kanzu takatifu ya kitani. Twende.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Kuna suruali chini ya kanzu. Uvae kanzu bila suruali. Twende.
ataufunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa kofia ile ya kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Asante. Rudia. Ile. Rudia. Ile. Kofia imetajwa kabisa. Hayo ndiyo nini?
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Si mambo ya suti unataka kujinyonga. Yesu hajawahi vaa suti. Wewe unataka kucommit suicide. Mpe.
Tena lingine,
Ehe.
ni kwa nini mnaamini Torati amwamini Injili?
Hey, nani alisema hivyo?
Na,
Ulisikia wewe, ulisikia wapi? Ulisikia huko ARM sio? Ulisikia huko ARM? Huko ARM wanatusingizia sana. Hebu sikiza Qur'ani inasemaje? Ati hatuamini Injili. Qur'ani sura ya 5 aya yake 47.
Aya kusoma hivyo.
Tunaiamini sana. Tena Injili kwanza ilikuwa na habari nzuri. Shida ni ile watu wanaamini tofauti. Tunashindwa, mbona Injili inafundisha mambo ya Uislamu? Inafundisha watu kunyenyekea, inafundisha watu kusujudu, inafundisha watu kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini watu hawataki mafundisho, wanataka tu jina. Wakisikia tu in the name, bas, hiyo inatosha.
Of Jesus.
Mafundisho kaeni nayo. Twende 44.
5:44 inasema, hakika tumeiteremsha Torati yenye uongozi na nuru.
Twende 45. Baada ya Torati ilikuwa 46 samani.
Inasema hivi 46
Tushaona Torati imesifiwa tena ina nuru. 46.
46 inasema, na tukawafuatishia mitume hao Isa bin Maryam
Naam. Akafuatishwa mtume ambaye anaitwa Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu.
kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili
Endelea. Akapewa Injili. Injili ilikuwa na nini? Msongee vigari pita.
iliyomo, na tukampa Injili
Songo. Akapewa Injili.
iliyomo ndani yake uongozi na nuru,
Ndani ya Injili kulikuwa na uongozi na nuru,
isadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati.
na Injili ilikuwa inakubaliana na maneno ya Torati. Hiyo ni kitabu gani unasoma?
Qur'ani ana
Haya, mpe. Umesikia vile alikuwa ARM.
Hapo nimeridhika.
Asante.
Swali la mwisho, nilisikia hapa jana mkisema hata hakuna utatu.
Exactly, hakuna kabisa.
Mimi nasema iko utatu.
Hebu sema, sema tukusikie kwanza.
Ndio mwanzo kuumba kwa dunia.
Mungu akasema. Sasa tumalize hii maswali, wewe tuende msikitini. Wewe uko sawa sana. Tutaswali maghrib pamoja. Mungu akasema na tuumbe mtu na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Inasema hivi Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Na ndiyo, si ndio?
Hao sasa kwa mfano wetu sio ni wingi, sio ni watu wengi hapo.
Aya 27
Aya 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
mpe. 27 inasema Mungu aka
Lakini Akaumba mtu kwa mfano wake.
Akaumba ama wakaumba?
Wakaumba, si hao ni watu wengi hao, sio Mungu peke yake.
Haya, tuone kama ni wengi. Soma 26 sasa, rudia alafu nipigie vizuri maelezo yake.
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema hapo sasa ndo anasema kwa nini hapa hivi Mungu aseme tufanye na ni mmoja, sio? Sio ndo nataka?
Tufanye.
Kwa nini aseme tufanye na Mungu ni mmoja?
Si angesema nifanye, lakini hapa amesema tufanye, kuna wengi hapo.
Angesema nifanye, si ndio hiyo? Ah, kuna wengi. Hebu nipigie sasa mchuzi wake.
Mchuzi wake inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema nifanye badala ya kusema nifanye?
Inasemaje? Muonyeshe, muonyeshe, muonyeshe kabisa mahali unasoma.
Asije aka ndio hapa.
Na ni kitabu, muonyeshe.
Biblia ndio hii.
Ehe.
Mwanzo 1:26 inasema kwa sababu gani
Waliotafsiri Biblia wanataka kukuelezea wewe sasa kwa sababu gani,
Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
kwa nini aseme tufanye badala ya kusema nifanye? Je, si yuko?
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Si Mungu ni mmoja, kwa nini atumie wingi? Inna nahnu nazzalna dhikra. Hata kwa Qur'an anatumia wingi, kwa nini? Endelea.
Kuna maana mbili za kuelezea neno hili.
Sasa kuna maana mbili kwa nini anatumia wingi. Maana ya kwanza inasemaje?
Wataalamu wengine huelezea neno hili kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika
Ehe. Wanasema labda alifanya washauri na malaika wake kina Jibril akawauliza. Endelea.
wafuasi wake mbinguni.
Maliza.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba
Maelezo ya namna ya pili ambayo ndo sisi Waislamu tunakubaliana nayo inasema ya kwamba usemi huu wa kwamba Mungu anasema tuumbe ama tufanye ni usemi wa wingi, ni usemi wa fumbo.
usemi huo ni usemi wa wingi, ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwanza wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa,
ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
cheo na utajiri wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema nifanye, tufanye, na ako peke yake, kwa sababu ya kuonyesha cheo yake, ukubwa wake. Ni kama vile rais anasimama anasema sisi tutajenga barabara, na utamuona akishikilia jembe, lakini ni ile unajua uwezo wake itafika mpaka wale wafanyikazi wake watajenga ile barabara. Kwa hivyo anatumia hiyo kuonyesha ukubwa, si kwamba wako wengi, wako wawili ama wako watatu. Mpe mic.
Ana
Hapo nimeridhika.
Umeridhika? Umeridhika kabisa? 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema
Anasema ameridhika, wacha tumpe sosa.
sasa
Lazima bana. Huyu ni customer mzuri.
kasoma mzuri huyu.
Twende.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila ya wasiwasi, dini ya ukweli ni gani? Mpe.
Ana
Umesikia mzee wangu?
Sasa hii ni kama hii yenye mnafuata hii dhehebu yangu Katoliki. Sasa ninapotea.
Ya.
Ninapotea hapo kweli.
Kidogo sasa, mimi niko na rafiki wangu Mkatoliki na alikuwa ananiambia vitu labda amenidanganya. Hebu acha nikuulize wewe. Yeye alikuwa ni altar boy.
Sasa nataka mniambie dini ile iliyo sawa.
Huko kanisani kwenu kuna mzee mwingine hapo mmoja mweupe anavaa nguo. Anaitwa nani? Mvaa nguo nyeupe.
Jina imeenda kidogo lakini iko.
Ameoa?
Yule. Mimi sina ukweli kabisa.
Hauna kwa sababu wewe uendangi kanisa kwani? Unafaa kuja kwa msikiti.
Kujua siri za mtu kweli.
Asi siri za mtu anayekuongoza ibada yako kule Katoliki anaitwa nani? Kama vile mimi msikitini tunaongozwa na shekhe, imam, baba mtakatifu.
Si ni baba. Baba Mtakatifu.
Ni father.
Baba Mtakatifu.
Father kwa Kiswahili? Hebu
Si ni msasi.
padri sio askofu. Askofu. Bado yeye anakuongoza, bado ni kiongozi.
Ananiongoza.
Sasa mzee wangu, huyo baba ambaye uko naye huko kanisani, ana mtoto?
Wameoa.
Ameoa? Wewe unatupanga, sikia Wakristo wanasema unatudanganya. 23:9 Mathayo. Wewe unatudanganya mchana.
hatari.
Ongojeni jioni jioni bwana.
Kagiza kidogo.
Kagiza kidogo. Unatudanganya na hao watu wote wako bora. Ati anaoa. Ai.
Hatari.
Wewe tena sikusikia unasema hivyo. Wale kwanza hata mshahara yao yote inaenda kwa kanisa. Hata ukichukua shilingi 100, kama uko na shilingi 100 ya Kenya, angalia pale juu utaona jina, kuna jina pale anaitwa Peter nani? Ule mwenye anasimamia kuandikishi pesa, ule ni Mkatoliki. Mshahara wake yote inaenda kwa kanisa, yote, na ni bilionea. Hana mke, hana mtoto, na jina yake iko juu ya pesa.
Hatari.
Imagine mtu amepotezwa kiasi yote. Soma sasa.
Inasema wala msimuite mtu baba duniani, wala msimuite mtu baba duniani.
Wala, rudia, wala mpe.
Anaye
Yesu anasema tusimuite mtu baba wapi?
Duniani.
Lakini nyinyi Wakatoliki mmemuita nani?
Tunamuita Baba.
Kwa hivyo mmempinga nani?
Mungu.
Ukimpinga Mungu hapa duniani, siku ya kiyama atakupeleka wapi?
Umelaaniwa.
Kwa hivyo inamaanisha Wakatoliki wote wote wamefanyaje?
Wamelaaniwa.
3:1. Ngoja. 3:1 Timotheo.
Sasa nikimalizia,
Ngoja kidogo kabla umalizie.
Yesu ni mtoto wa Mungu, kitu ya kwanza. Yeye ndio anafanya
Hebu kidogo tulia. Wewe unajua umepitia mahali. Sasa ungekuja ukiwa fresh bana. Hii ni mambo ya Mungu, haitaki unapitia pitia sehemu.
Timotheo wa kwanza.
Twende. 3:1.
Haya. Timotheo wa kwanza 3:1 inasema ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Kazi ya askofu, kazi ya yaani uchungaji, kazi ya padri, ya father, ya kuongoza watu ni kazi mzuri sana natamani.
atamani kazi njema.
Endelea.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Askofu awe mtu asiyelaumika, asiwe mtu wa maskandal scandal nyingi sana, mwanaume tena. Endelea.
mume wa mke mmoja.
Awe mume wa mke mmoja. Mpe mic.
Ana
Biblia inasema ukiwa kiongozi wa mambo ya dini ukuwe na mke ngapi?
na sasa nikimalizia
Ngoja, unamalizia aje na huyo wenu hana?
sasa, yani kuimba kanisani kuna makosa?
Kuimba kanisani. Amosi 3:6 ama ni 6:3? Hebu nituende Amosi 6:8 ama ngapi?
Amosi 8:8-3.
Changamka.
Acha nifike hapo mwalimu wangu.
6:5.
Haya, Amosi.
Amosi huko ukienda kumalizia New Testament, Old Testament.
Kumalizia Old Testament. Haya. Nimefika.
6:5.
Haya, 6:5.
Wewe tusikie Biblia. Unajua tukisoma Qur'an mtasema hiyo ni yetu.
Inasema nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda, na kuzifanya vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Iseme. Ehe. Nini? Ehe. Kama vile wakati wa Daudi alikuwa anaimba, wanaambiwa sasa ni upuzi. Endelea.
Inasema nyinyi 23 inasema 5:23 inasema hivi, niondoleeni kelele
23. 5:23. Iseme. Mungu anasema niondoleeni kelele, maana
za nyimbo zenu, maana sitaki kuzisikia vinanda vyenu.
nini? Sauti ya vinanda vyenu. Mpe mic.
Ana
Ndio maana mpaka leo hakuna hata wimbo moja imerekodiwa ya Yesu. Kwani hapo anaimba
Sasa kwa kuimba ni mbaya, si ndio?
sana? Usijaribu wewe abudu.
Lakini hivi sasa nitafuata dini gani?
Sasa utafuata dini hii 22:8 kitabu cha Ufunuo Yohana.
22:8.
Dini ni moja tu, twende.
Dini ni moja tu.
Mambo ya kwenda kupiga ngoma, mwenye anataka kuimbiwa ni MCA gavana. Unaona Simba Arati akifika muimbie, lakini Mungu umwabudu, si unaimba. Unaimba kwani anataka gavana?
Hatari.
Twende.
Nami ni Yohana,
Mimi ndiye Yohana,
ndiye niliyomusikia na kuyaona mambo hayo.
nilisikia na kuyaona mambo haya, alionyeshwa mambo ya ajabu sana na malaika. Yohana akafanyaje?
Nami niliposikia na kuyaona nalianguka ili nimsujudie mbele ya miguu ya malaika.
Yohana alipoonyeshwa mambo ya ajabu alikuwa anataka kusujudia malaika, lakini malaika akamwambia nini? Sasa vile huyu mzee anauliza niabudu nani? Nifanye nini? Malaika anamwambia nini?
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi,
Angalia mzee wangu. Malaika anamwambia angalia usifanye hivi.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki Biblia, umsujudie Mungu.
Mimi ni mtumishi wako na wa wale kitabu gani? Wafanye nini? Mpe.
Ana
Unaona hivi?
Hapo nimesikia.
Kama unashika maneno ya kitabu unamsujudia nani?
Kwa nini tunafikisha kichwa kwa mchanga kabisa?
Kabisa. Kwani unataka kufikisha hapa tu juu? Nini? Hebu tuone kama inafikishwa chini 34:8 kutoka.
34:8 Kutoka.
Wacha tuone kama inafaa kufika chini ama inafaa usimame hivi kama traffic.
Haya, inasema Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake,
Musa anaanza na rukuu. Angalia, rudia, akainamisha
akainamisha kichwa chake,
kichwa ni hii. Kichwa ni hii, sawa? Anainamisha hii kichwa mpaka
akainamisha kichwa chake hata nchi,
nchi ni hii. Kichwa ni hii, nchi ni hii. Anainamisha hii kichwa chake hata nchi, akasujudu.
akasujudu.
Ndio maana ya kusujudu. Mpe. Ushaifanya hivyo?
Sijafanya, lakini naona mnafanya hivi.
Asante. Wewe umeongea ukweli na ubarikiwe sana. Hiyo ni miaka nyingi sana umeishi kwa hii dunia bila kufanya hivyo. Mimi nakuuliza tu kidogo.
Sasa tufanye. Sisi kwa dini yetu Catholic hatuwezi kufanya hivyo.
Kwa sababu haijafundishwa, si ndio?
Tuna kiangalia tu.
Lakini wewe ukienda ukafanya hivi kwa sababu umejifundisha kwa Biblia imesema mwenye kushika maneno ya kitabu hiki afanye hivi. Watu wale wa majirani zako wakikuona Watasema huyu mzee siku hizi amekuwa nani?
Sasa niame katika dini ya Kikatoliki nikuje kwa dini yenu.
Si wewe, si mimi nikwambie uhame, ni wewe mwenyewe uende ufanye research, ufikirie, usome, uangalie Yesu alikuwa wapi. Ujue ukweli, ukweli utakuweka huru.
Sasa
Usikubali kufungiwa. Sawa?
Nimeridhika.
Ah, karibu sana mzee. Na kusilimu ni bure. Sawa? Hatulipi registration. Mpe mic, anasemaje?
Nimeridhika na yale mmeyasema.
Ukitaka kuwa Muislamu unakubali Mungu mmoja, Yesu mtume wake na Muhammad mtume wake. Basi hakuna mambo mengi.
Na Yesu je?
Yesu tunamwamini. Hakuwezi kuwa Muislamu kama umwamini Yesu, lakini unaamini kama mtume wa Mungu.
Lakini sana sana Yesu si anafundisha Injili. Hafundishi mambo ya kale, mambo ya kale si ni Torati.
Kama mtume wa Mungu. Yesu hakuja kupinga Torati. Alikuja kutimiza. Unaelewa eh?
Sawa.
Karibu sana mzee wangu.
Patie pastor.
Kuna swali ama kuna kitu ulikuwa na ni sahihi sasa?
Maswali naweza nikauliza kama vile ifuatavyo. Moja,
Anaomba Biblia.
swali ambalo ningeweza kuuliza ni hili. Muhammad, mmesema kwamba kulingana na nanyi Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume, kulingana na nyinyi vile mmesema.
Kabisa. Naam. Kulingana na maandiko sisi.
Hebu tuangalie Muhammad alioa.
Kama Musa, kama Ibrahimu.
Alioa bibi wangapi?
Wengi.
Wengi sana.
Naam. Kama Ibrahimu alioa wangapi?
Ni sawa. Mimi nauliza, I'm just asking about
Oh, yeah. Swali, hebu ukuje swali.
tunauliza
Hebu acha mpe time aulize.
hatuko kwa Ibrahim, tuko kwa Muhammad ndio tunaulizia.
Naam. Ndio nikakupa mfano wa nabii kama yeye.
Muhammad, nataka nikupatie watu wawili, Muhammad na Yesu.
Naam. Muhammad na Yesu hawatoshani
Sikiliza. Hawatozani, hawatoshani. Ni nani ako juu?
kabisa. Mpe 15:24 Mathayo. Wacha tuambie mwenyewe.
Mathayo.
Isikuwe tunamsingizia na yeye mwenyewe aliongea. Unajua watu kumsingizia ni mbaya sana. Hebu aseme.
Aseme mwenyewe.
Aseme mwenyewe bwana.
15:24 inasema, akajibu akasema, sikutumwa
Akasemaje? Naam. Yesu anasema sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa ya alikuwa muongo ama mkweli?
Yeye mwenyewe kulingana na hapo amesema kwamba hakutumwa kwa ila kwa nyumba ya Israeli.
Ukweli ama uongo kulingana na maneno yake?
Kulingana na maandiko vile amesema hapa hivi ni sawa, iko sawa.
Haya, mpe tena 17:9 Yohana.
Haya 17:9.
Harakisha.
17:9 Yohana inasema hivi.
Ehe.
Inasema mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu.
Mimi Bwana Yesu nawaombea hao. Mpe.
Swali niliuliza ni hili.
Sijamaliza bado. Ni kukuuliza, nataka kuuliza.
Uliza.
Yesu bado tena anasema anaombea hao, aombei?
Ni sawa?
Umeelewa? Kwa sababu yeye amesema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Ni sawa? Ni sawa. Aha.
Mara ya kwanza amesema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Wa nyumba ya Israeli.
Hebu malizana na simu alafu tuongee kidogo.
Ndio nataka tusome.
Ama unataka ku Google?
I'm not, hii ni Biblia iko hapa.
Sasa tulia basi.
Hii si ni Biblia. Ni Biblia ndugu yangu.
Sinisikize basi.
Yeah.
Kwa sababu umeuliza swali nikakutolea andiko mbili. Andiko ya kwanza imesema Yesu anasema yeye mwenyewe sikutumwa isipokuwa kondoo waliopotea wa nyumba ya, na Yesu ni mkweli, sawa?
Kabisa ya Israeli. Ni kweli?
Anajua kuongea vizuri. Kama angetumwa mpaka kwa watu wa huku Kisii ama dunia mzima, angesema sikutumwa isipokuwa kwa ulimwengu.
Ehe.
Amekuja kabisa akamwambia yule mwanamke, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hakuachia hapo. Kwa Yohana akasema mimi nawaombea hao, siombei.
Ulimwengu.
Ni maneno yake ama nimemsingizia?
Au ni maneno yake.
Ulimwengu ni kina nani?
Asante, mpe sasa.
Yes.
Ulimwengu.
Au sijamaliza, mpe acha nimalize basi.
Ongoja, nichukue pole pole.
Ulimwengu ni sisi.
Sasa nimalize alafu nikuachie. Wewe umeniuliza swali, acha nimalize. Hapo mbili tumeelewana, umesema iko sawa. Sasa tukuje kwa Muhammad. Sasa tujue sasa yeye ndo ako juu ama nani ako juu. 758. Wewe unataka kulinganisha president na governor. Hapo unaharibu.
Hatari.
Twende.
7
Hata ama tuseme ni MP.
MP.
MP sio eh? Amesema Israeli, huu mwingine siasa ni wapi? Twende.
758.
Nimetoa andiko mbili huko kwa Biblia, natoa andiko mbili ya Qur'ani, alafu mpe mwenyewe atueleze.
Inasema, sema Nabii Muhammad, enyi watu,
Inasemaje? Sema Muhammad, waambie watu nini? Enyi watu, hebu ngoja, kama wewe ni mtu inua mkono hebu.
Sisi ni watu.
Nyinyi ni watu, asanteni. Endelea. Anawaambia Muhammad aambie watu nini?
hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kwenu si kwamba mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Nyinyi nyote mimi ni mtume wenu. Si kwamba mimi sikutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Mimi nimetumwa kwenu nyinyi nyote. Mpe sasa atuonyeshe andiko ambayo inapinga ile, kwa sababu lazima iko.
Mimi sitoi andiko ambalo linapinga andiko.
Kwa hivyo unakubaliana kwamba Yesu amesema hivyo
Mimi yeye kulingana na maandiko amesema hivyo.
na ametumwa huko?
Wacha kuniuliza maswali mengi, wacha kwanza niseme kile ambacho unajua wewe unataka kunichanganya.
Haya, sawa sawa.
Mimi sichanganywi.
Haya, sawa, zungumza.
Nataka nikuambie hivi neno hivi.
Aha.
Wakati Yesu anaongea mahali, anaongea na sababu zake na wale watu ambao wako pale maeneo hayo.
Aha. Tupe sababu sasa. Tupe sababu ya yeye kusema mimi nimetumwa Israeli peke yake.
Sasa wacha nisome nitoe andiko kwanza.
Aha.
John 3:16.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall never perish but have eternal life. Somebody say hallelujah. Hey, mchungaji, kwa maana jinsi hii Mungu akafanyeje?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ili bali mpe.
Hapa anasema kila mtu amwaminie, kila mtu.
Kabla ya kila mtu anasema mwana wa pekee, pekee. Unajua maana ya pekee?
Sikiza,
Hiyo pekee.
sikiliza, nichukue pole pole ndugu yangu.
Okay, sawa.
Yesu ni mwana wa Mungu wa kipekee, hakuna mwingine.
Wa pekee. Hakuna mwingine. Haya.
Ongoja, yeye ndiyo mwana wa Mungu wa kipekee.
Hivyo hakuna Muhammad.
Ni wakati wako ujue, wewe ndio unafaa kuongea. Mimi nikianza kuongea usiseme na kuzuia.
Yesu kulingana na maandiko haya anasema kwamba, wacha nisome vizuri vizuri, hebu nifungulie
Hebu mfungulie Biblia. Kwa maana jinsi hiyo nimehifadhi.
pole pole.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwamini.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima.
Hapo sasa kidogo. Asipotee.
Kile ambacho nilikuwa nasema kwamba kila amwaminie, kila amwaminie
Unaona, kabla ya kila amwaminie ndio mimi nilikuwa nataka unifahamishe mwana wa pekee.
mwana wa pekee.
Kuna mwingine?
Yesu ndio mwana wa Mungu wa kipekee.
Kuna mwingine? Haya, mpe 31:9.
31:9 inasema
Haya, wanasema ni wa kipekee, the only son. Twende.
watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Watakuja kwa kulia, nitawaongoza. Twende.
nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia hiyo hawatajikwaa,
Ehe. Hawata. Mungu anasema katika njia hiyo hawatajikwaa. Kwa nini?
maana mimi ni baba wa Israeli
Mimi ni baba wa Israeli na Efraimu.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Ah, kumbe kuna firstborn. Mpe. Sa, ni firstborn, Yesu ni only son ama ni second born?
Wacha nikuambie sasa, kulingana na maandiko haya tuko na hapa hivi vile amesema hivi Efraimu.
Haya, niambie. Firstborn.
Efraimu sasa, wacha nikwambie Efraimu sasa, akisema Efraimu ni hapa duniani, ni hapa duniani sasa, ni hapa duniani wa kwanza Efraimu hapa duniani
Mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa firstborn. Yesu mwana wa kipekee.
wa kipekee.
Sasa niambie, kama kuna firstborn atakuwa wa kipekee kweli?
Unajua hii ni jamii, hapa ni jamii.
Na bado unajua kuna mwingine.
Wacha nikwambie hapa, hii yenye amesema hapa ni jamii. Israeli kusema Israeli ni kama kusema Israeli, hapa ni jamii. Na Yesu
Unajua Israeli ni jina ya Yakobo, unajua sio?
ni sawa.
Haya, mpe. Sikia pia huyo 4:24. Changamka kidogo. Tumepata firstborn mmoja na kuongeza firstborn wa pili. Naambia sasa kama inawezekana kwanza. Alafu tukuje tena kwa only son. Kuna
Inasema, naye umwambie Farao, Bwana asema hivi,
inasema nini? Wamwambie Farao. Anasema nini? Israeli, yani Yakobo ni nani?
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Ni mwanangu mimi. Firstborn. Ah, niambie sasa.
Yesu hapo ako na nafasi bado? Na tuko na firstborn wawili. Atakuwa the only.
Yesu is the only.
Aje.
Sasa ngoja, take it easy.
Ah, okay.
Hapa akisema hapa, unajua kuna jamii. Unajua kuna
Efraimu si jamii.
Efraimu si, unajua akisema nyumba ya mtu, unajua it's like kusema nyumba yangu, hiyo ni jamii.
Ni mtu mmoja. Anasema Efraimu.
Unajua kuna kati kuna vile unaweza ukazaa mtoto kiimani, kuna vile unaweza ukazaa mtoto kimwili. Sasa wacha nikwambie hivi, wacha nikwambie jambo moja. Mimi
Hebu niambie.
okay, ngoja. Unaona mchungaji, wacha nikwambie.
Sasa unasema wacha nikwambie na uniambie, hebu niambie.
Mchungaji haya, okay, wacha, okay.
Hebu niambie.
Mchungaji ako na watoto wake ambaye amezaa kimwili na kuna watoto ambaye amezaa kiimani ama kiroho. Ndio hii nataka nikwambie hapa, maandiko haya ambayo yameandikwa hapa.
Hao firstborn wamezaliwa kimwili ama kiroho?
Hawa sasa, hawa ni kimwili
Wamezaliwa kimwili na nani? Ndio wakuwe watoto wa Mungu tena firstborn.
na ni kwa sababu aliwachagua. Unajua, wacha nikwambie, ule mtu ambaye umechagua wa kwanza, mtu ambaye umechagua wa kwanza, huyu ndio first born wako. Amemchagua kwa sababu baada
Ah, kwa hivyo kuna yule ambaye alichaguliwa kabla hata ya Yesu, kuna wale walichaguliwa.
kwa hapa hivi duniani.
Kwa hivyo hapa duniani kuna watu wamemshinda Yesu walikachaguliwa before hapa duniani. Ah?
Okay, wacha ni, okay, ni hivi, usinichanganye ndugu yangu, usinichanganye.
Ehe. Unajichanganya.
Sijichanganyi. Wewe ndio unipati.
Hebu ngoja kwa Yesu akiwa mbinguni ni mwana wa nani?
Yesu kabla awe mbinguni alikuwa kwa mind ya Mungu. Ni mind of God.
Ngoja.
He was in the mind of God. That is why alisema kwamba alimtuma kama Roho Mtakatifu akaingia kwa mama Maria kwa mind. Si eti
Sasa akiwa amekuja hapa duniani,
kwamba alimzaa na bibi fulani, alimzaa, alikuwa kwa mind, into the mind of God.
Isaka alizaliwa vipi?
Isaka alizaliwa baada ya mama yake
Kulikuwa na ahadi ama hakukuwa?
hadi namna gani? Isaka alikuwa moyo na ahadi.
Kwa roho ama haikuwa kwa roho?
Alikuwa sasa yeye aliahidiwa
Akazaliwa kwa roho ama hakuzaliwa kwa roho?
akazile kimwili.
Na roho alihusika ama hakuhusika?
Roho hapo hivi, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, keep quiet.
Alihusika ama hakuhusika? Na unaona mchungaji anakupoteza. Anaambia keep quiet.
Unaona, wacha hivi kwa hivi, Isaka akizaliwa
Roho ilihusika haikuhusika?
hapo hivi haikuhusika, alizaliwa kimwili kama vile na jinsi ulivyozaliwa kimwili.
Mimi nimezaliwa kimwili na roho ilihusika. Sikia mpe 24 4:29 Wagalatia 29.
Ya ina 29 Wagalata.
Naam.
Haya.
Galatians.
Wagalata.
Kwa Isaka hapo lazima roho ilitumika.
Hii inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini kama vile siku zile za yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho.
Kama aliyezaliwa kwa mpe.
Kwa roho ana.
Huyo mwili alikuwa anamuudhi yule aliyezaliwa kwa roho. Yule aliyezaliwa ni nani ambao alikuwa anaudhiwa?
Yule ambaye alikuwa anaudhiwa ni Isaka
Asante. Alizaliwa kwa
kwa roho.
kumbe kuna mwingine alizaliwa kwa roho kama vile Yesu,
Kuna mwingine ambaye amezaliwa kwa mwili.
na kuna mwenye amezaliwa kwa roho,
Kwa huyu mwenye amezaliwa kwa mwili ni nani?
Ismaeli.
Na mwenye amezaliwa kwa Ismaili.
Kwa roho amezaliwa kwa roho kama amezaliwa kwa roho kama Yesu.
Ishmaeli huyu ndio baba wa Waislamu ama si baba wa Waislamu?
Sasa baba wa Waislamu vipi wakati baba yake mwenyewe alikuwa Muislamu?
Baba ya nani?
Baba wa Ismaeli mpe 230.
Alikuwa Muislamu.
Sisi tunashangaa ukituambia Ismaeli ndio baba wa Waislamu wakati Ismaeli baba yake ni Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu. Atazaa vipi watoto ambao si Waislamu?
Hatari.
Hebu tuende vitu.
Inasema, na ni nani atajitenga na bila Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anatia nafsi yake katika upumbavu?
Iseme akaichukia isipokuwa
Walakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Ibrahimu alichaguliwa hapa duniani.
na hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Idh qala lahu rabbuhu.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia
Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipomwambia Ibrahimu nini?
nyenyekea,
Anaambiwa Ibrahimu, nyenyekea, aslim, we silimu.
akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu
Akasemaje?
Aslamtu lillahi rabbil alamin, amesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Maliza sasa.
Ibrahimu akawahusia haya wanawe.
Ibrahimu aliwahusia watoto wake, aliwa advice. Karibu songa tu hivi kidogo atakupisha. Ibrahimu aliwahusia watoto wake. Watoto wa Ibrahimu ni nani? Mpe mic.
Watoto Ibrahimu ni Isaka na
Wewe tulia kidogo. Wa Ibrahimu ni nani?
Watoto wa Ibrahimu, watoto wa Ibrahimu ni nani?
Si mtoto, watoto. Ni nani na nani?
Si kulingana na maandiko ni Isaka na Ismaili.
Sasa Ibrahimu anawahusia.
Sasa wacha.
Mwacha malize andiko. Ibrahimu anawahusia. Endelea.
Inasema Ibrahimu akawahusia wanawe.
Anawahusia, anawaambia watoto wake, anawaambia nini?
Yakubu pia akawahusia wanawe,
Yakobo ambaye ni Israeli sasa mwenye kuzaa watoto 12, ambaye sababu yao sasa anawaambia nini?
enyi wanangu,
Enyi watoto wangu,
hakika Mwenyezi Mungu
hakika Mwenyezi Mungu
amekuchagulieni dini hii hii,
amekuchagulieni dini hii,
basi msife ila na nyinyi mmekuwa wanyenyekevu.
mmekuwa. Endelea.
Inaendelea na kusema, je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwapo alipomfikia Yakobo mauti,
Sawa. Je, mlikuwepo wakati Yakobo Israeli alikuwa anakufa? Alifanya nini pia yeye?
alipowaambia wanawe,
Israeli aliwaambia watoto 12, je,
je, mtamwabudu nani baada yangu?
baada nyinyi mtaabudu nani baada ya mimi kuondoka? Wakasemaje?
Wakasema, tutamwabudu Mola wetu na Mola wako
Nini? Kwanza ni Mola wetu na Mola wako, Mola baba zako, Mola wa nani?
na Mola wa baba zako. Inasema Ibrahimu na Ismaili na Isaka, Mungu mmoja tu.
Mola wa Ibrahimu na Ismaili na Isaka, Mungu mmoja tu. Sasa ndio maana katika Biblia Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu, alivyosilimishwa akawa Ibrahimu 17:5 baada ya kutimiza ahadi ya kutaka kumchinja mtoto wake kwa mujibu wa Biblia.
Ibrahim.
Lakini twende
17:5.
maliza, changamka, anza tatu ndio nzuri zaidi.
Nianze 3.
Wala ama ni tano, jina lako litakuwa tena Maghrib.
Haya.
Umefika? Adhana. Soma hiyo andiko.
Inasema wala jina lako
Mungu anamwambia wala jina lako
hutaitwa, inasema wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
hautaitwa tena Abrahamu. Na unajua wenye wanaitana Abraham ni nani? Hautakuta hata Muislamu siku moja anaitwa Abraham. Yes, Mungu anamwambia wewe jina lako si Abraham kwa sababu sio jina ambalo mimi nimekuchagulia. Na bali
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Sasa hii Ibrahimu inatumika tu na Waislamu peke yake. Ngoja kidogo. Inatumika na Waislamu peke yake. Sasa sijui kuna dakika ngapi ili tuende msikiti, ndio maana sitaki kuchelewa. Inatosha?
Imeisha kesho.
Imeisha. Kesho basi mapema. Mkuje mapema. Wakati wa swala sasa unajua tuwezi simamisha watu wanaabudu, sisi tunahubiri. Tuende msikiti alafu turudi.